Mimi sitakudanganya. Yaani nimekuja kwako leo, I am begging. I am begging as you speak, I am in Nigeria, mama. Kuna pesa ilifaa nitumiwe, sijatumiwa, naambiwa naekewa Monday. Babe, niko stranded. Inafaa nilipe mtu wangu wa nywele na nini na wananifund na huko Nigeria.
Azziad Nasenya. Kuna design hizi hesabu zake Azziad. So, si eti namcheka ama nini. I want to educate people who are in this same field wasikuje ku end up like her. So today we'll be looking how Azziad ended up in this position. Manzejo kila saa ni simu simu, nitumie hii, nitumie hii, nitumie hii. Kana mimi nikupeleke into details venye story inaenda. I'm Kunta from Kunta Reports. Oya, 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 tulia, tulia. Advertise na sisi for as low as $5. Imagine $5 unaweza pata advertisement. So kitu unaweza do, angalia hapo chini kwa description utapata email. Email us na advertise na sisi. Watu ni kubonga. Email us. So huyu mdem venye alikujanga kwa scene, kuna hii video fulani alifanyanga TikTok huko wakati wa corona corona. Eh? Check hii video alifanyanga. Ogongo umekuja ghafla, nijo ni wapi uliniona? Femi One nilikutamani, zile enzi nilikupata kwa sahani. Ogongo umeanza kunichocha. Nijo ni wapi uliniona? Femi One ungekutamani nini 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 ukicheza na sahani. Uko na kitambi utawezana, nitawezana. Nikikupea utawezana, nitawezana. Aki Femi One nikikupata nitakukula venye nakula tambla tambla. Unajua unajiuliza mbona nimeimba that part because siwezi weka the actual song because of copyright. So unacheki huyu mdem hii wakati ndo alichipuka, sawa? Ilikuwa wakati wa corona corona hapo. So hapa alikuwa hot cake, sawa? Hot cake in terms of huyu dem alikuwa na trend. So unajua ukitrend, brands want to work with you. So unacheki kitu alikuwa anafanya na iclassify under art. Acha nikwambie kitu, unajua art huanga hailipi like consistent. Tuseme kama unafanya YouTube, ina depend na video zako. Ukipata zile videos zinaenda viral, hiyo month unaweza lipwa fiti. Kama wewe ni TikToker, ukiona umepata brand ile inalipa fiti, hiyo ni bahati yako, sawa? So ukicheki huyu dem, hiyo wakati ndo alikuwa anachipuka. So na imagine this time brands zilikuwa zinamkujia zile high high demanding brands zenye zinalipa do fiti, sawa? So as an artist, artist ni mse anafanya art, sawa? So kama unajua hukuchukua hiyo do yako na usiweke kwa investment, eh? Kama hukuchukua hiyo do yako usifanyie kitu ya maana yenye itakuwa inakupea pesa consistent, uta end up kama Azziad. Kama hujui Azziad amefanya nini, there has been an audio leak that anaitisha do 85K to be specific. Manze anataka, ako Nigeria, anataka kulipa mado. Hebu acha nisikueleze sana, sikia hii audio.
Aki mama, mimi sitakudanganya. Yaani nimekuja kwako leo, I am begging. I am begging as you speak, I am in Nigeria, mama. Kuna pesa ilifaa nitumiwe, sijatumiwa, naambiwa naekewa Monday. Babe, niko stranded. Inafaa nilipe mtu wangu wa nywele na nini na wananifund na huko Nigeria. Babe, yani I just need 85K, just 85K tafadhali. Najua niko na deni yako na nimekuwa na kudisappoint sikupenda kwangu. At least I've been communicating nikikwambia what is happening, but naomba hii 85K inakurudia Monday. Yani tafadhali my love, yani babe nimekwama. Yani nasikia mpaka nilie, sina mbele ama nyuma, najaribu kupigia almost kila mtu, kila mtu anasema ni tricky. Yani akinaomba.
Baby girl, mambo, uko aje? Hope aki uko poa. Aki usienge mbona sijarudisha bado pesa. Banki yangu yani imeamua inaanza kufanya hiyo kitu leo. And apparently I think I need to go to the bank nitaje manually. Aki sijui shida nini. Yani ukiona na kuomba hivi pesa, mama hata nikwambia kwangu ni kutough. It's hard. It's hard. Can you imagine I've paid bills worth almost 1.8 million in the past 2 weeks? Sasa unajua ubaya ni nini? Hii pesa sina, as in I have money but I don't have it. Because mimi contract zangu zote ni like payment after 30 days, at 5 days, 45 days, 60 days, 90 days. So I'm in that period where I'm waiting for all this money na sina pesa saizi. Juu pesa yangu zote ziko kwa sacco. Sacco huwezi toka, huwezi withdraw pesa kwa sacco unless you are exiting the sacco. Pesa yangu ingine iko.
Kwa bonds, kwa treasury bills, zingine ziko kwa kitu na Bo Capital, and all of this, if you want to release money, you need to give like a month's notice. So that's why saizi I'm in this position. Aki pole pole, najua ni kwamba inarudi leo na haijarudi bado, but sitaweza kwenda back kesho, but nitaweza kwenda Tuesday sababu kesho schedule yangu iko fixed kabisa. I'll just let you know how it goes, but unajua one thing with me, itarudi babe, siwezi hepa. I will always communicate, and I'm sorry for the inconvenience, mama, pole sana aki. Alafu I think tutakutana on Tuesday. When I kufanya treatment on Tuesday, ndio nikae Wednesday, Thursday, Friday nianze usherati. So tutaonana on Tuesday, sawa love?
Umesikia hiyo audio, sawa? So hiyo audio anatisha 85 alipe sijui mse wa nywele hajamaliza kumlipa. Eh? In short anataka hiyo 85 ya kujienjoy ama kupati manze jo ako huko Nigeria. Not me, mi sina lawyer. Venye nimesikia audio hivyo ndo mi naongea, sawa? Alafu anasema sijui anangojea sijui kuna makampuni zinafaa kumlipa sijui after 30 days ndo analipwa. Cheki, mtu kama wewe haufai kuwa unategemea unaishi with ati hiyo pesa ndo unaitegemea, eh? I cause you dem alikuwa anafanya ma brand deals na alikuwa analipwa. So unacheki hizi do angechukua hata afungue hata ka boutique ama afungue ajenge tu, yani tu afanye investment in short, ndio kuwe na a very sure source of monthly income ama daily sijui inakukujia kila siku. Ingekuwa fiti, angekuwa anang'ang'ana na hizi do. Alafu tena hizo za mabrand hata akiambia ngoje 30 days bado ako na pesa ingine. So check you dem, huyu dem ni mdem tena anapenda life expensive. Eh? Anapenda life expensive. Huyu dem anapenda life expensive, lakini tena unacheki ana do. Na kama ako na do, hiyo do ako nayo haitoshi hiyo life anataka. Unanitanapa? Eh? Haitoshi hiyo life anataka. Eh? Ukicheki huyu mdem alikuwa anaenda Madubai. Eh? Anaenda na rukaruka sijui na huko mawaya huko, yani ma vitu za kuswing huko. Yani anapenda life tamtamu. Eh? Uliona ile video alikuwa na dance Okonko umekuja ghafla. Ukicheki hapo hakuwa na concern na nywele, alikuwa just a simple girl before the fame. So fame ikakuja ajusa kuhandle the money. So the next thing anaona hii do lazima niidishi. So what led to Azziad's broke culture? Azziad is an artist and a produced art. Artist unafaa una capitalize ile time una trend. So ye alicapitalize ndio hiyo wakati wa utawezana nini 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 utawezana, hapo alikuwa anapata madoo. The problem is that she did not know how to invest that money. Ni mdem alipata hiyo do, anataka kuingia apartment noma, anataka kwenda ma outside country, ni mdem nini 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 nini, alisahau kuinvest hiyo do. Saa hii Azziad hauko hot in the market. Sisemi with the beauty, nasema yani trending wise. Saa hii market, saa hii kuna watu wamechipuka wenye wako kwa ground, wako wameshikilia ground. Saa hii bado umepoa manzejo. So hiyo ndo ili lead to Azziad's broke culture. Sawa, akuinvest pesa yake wakati ako hot in the market, anapenda expensive lifestyle yenye hiyo do haitoshi, anataka kwenda, yani ana live above her means. Alafu tena nimesema no investment, living above her means, mostly ni hizo. So what is the moral lesson of this story? This naambia kwanza watu wanaenda kudance tao TikTok. Najua unaweza enda udance dance tao TikTok uanze kutrend, mabrand zianze kuapproach, sawa? So hiyo wakati mabrands na kuapproach, please hiyo pesa yenye unapewa sahii ukiwa una trend, please invest that money, because let me tell you something, you will not, hautakuwa trending hot every time. Kila mtu anaisha. Hata Moya David ulikuwa unaona msema surprise, alikuwa anapiga surprise, sahii ako wapi? So capitalize and invest when you are hot in the market, sawa? Na Azziad Manzejo, I hope you get back to where you were.
Sijui kama inawezekana, but everything is possible. But uache kuishi above your means, because naona wewe ni mse unapenda mara mingi mingi na do yako haitoshi, sawa? So whatever you do with this information is none of my business. Why? I'm just a reporter. Tafadhali, sawa? Na usikuja uniulize, Kunta, na wewe pesa yako unafanyia nini? Sasa nikwambie kitu, mimi sina pesa, sawa? So mfanye hivi, cheza na hii till, cheza na hii till tafadhali, cheza tu na hii till. Mimi sina pesa, mimi nikipata pesa na invest. Mimi sio mlamuzi wa Mwanika the chief advisor, kila mtu afanye vile anajisikia.